Klabu ya soka ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam huenda ikapata ushindi wa mezani dhidi ya Al Merreikh kutokea timu hiyo ya Sudan, kudaiwa kuwatumia wachezaji wawili ambao hawakupaswa kucheza katika mchezo baina yao uliochezwa jijini Khartoum Jumamosi iliyopita, ambao uliisha kwa sare tasa ya 0-0 dhidi ya Lunyasi Simba Sports Club. Taarifa za uhakika ambazo uongozi wa Simba umedai kuzinasa kutoka Sudani kwa ushahidi wa nyaraka mbalimbali zimeonyesha kuwa wachezaji Ramadhan Agarb na mwingine ambaye jina lake uongozi wa klabu ya Simba umeendelea kulisaka walicheza mechi hiyo huku wakiwa wanatumikia adhabu ya kufungiwa miezi 6 waliopewa na chama cha soka cha Sudani SFA. Ushindi na ushahidi wa barua ambao Simba wameupata na kuionyesha kwenye gazeti la Mwanasport unaonyesha kuwa SFA iliwafungia wachezaji hao kwa muda wa miezi 6 kwa kosa la kusaini mikataba katika timu mbili tofauti, adhabu ambayo inaisha katikati ya April. Hii ni nakala ya uamuzi. Kimsingi wachezaji hao wawili walisaini mikataba miwili tofauti na Al Merreikh na Al Hilal na wamefungiwa kucheza kwa muda wa miezi 6. Barua hii ya katibu mkuu wa Al Merreikh ambayo walimpa kocha kwamba anaweza kuwatumia wachezaji wawili waliofungiwa. Wachezaji hao hawakucheza mechi yoyote ya Al Merreikh hadi sasa. Wamefungiwa kucheza hadi katikati ya mwezi April na wamefanya uamuzi wao wenyewe yani. Anasema mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Ikiwa itabainika ni kweli Al Merreikh waliwachezesha wachezaji ambao hawakustahili kucheza, itaondolewa mashindanoni. Timu itakayomchezesha mchezaji aliyesimamishwa na asiyeruhusiwa itahesabika imepoteza mchezo husika na moja kwa moja itaondolewa mashindanoni, ikiwa kamati ya mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF itajiridhisha na hoja zitakazowasilishwa, inaeleza kanuni ya 7 ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Sasa ujue wakati taarifa hii inatoka, kwa wewe ambao unaendelea kuitizama, nikwambie kuna taarifa ambayo tumejaribu kufanya upembuzi yakinifu pia huku na kule ili kuweza kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea, au sio? Sasa update story ambayo unapaswa kuweza kuifahamu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia taarifa hii kupitia hapa kwenye YouTube. CEO wa club ya El Merreikh ametoa ufafanuzi wakati Simba wakitumia malalamiko yao baada ya taarifa kusambaa kuwa El Merreikh ya Sudani huenda wakapokwa alama 3 kwa kutumia wachezaji Ramadan Agab na Bakhit Khamis. CEO wa klabu hiyo amefunguka na kusema kuwa wachezaji hao walifungiwa kucheza ligi ya ndani tu, yani ligi ya Sudani na sio mechi za kimataifa. Amepiga story na Juma Ayo. Nataka nikuunganishe pia na sehemu ya kile ambacho ndugu yangu Juma Ayo amezungumza na CEO wa klabu ya El Merreikh kuelekea pale nchini Sudani, akitoa ufafanuzi kiundani zaidi kuhusiana na tafsiri ya masuala ya wachezaji kufungiwa ilikuwaje. Yo Juma, karibu sana.
No, not true.
The story is not true.
Not true, yes.
But have you...
Stop local. If we stop local, in local.
Ah, they were...
Play stop local, not international. The people not act action.
No, not international games.
No. The only local games.
Okay.
Only league in Sudan.
Okay, they were not eligible for only Sudan League.
Only league in Sudan. Yes, Sudan League, yes.
Okay, but because people are saying that...
You know. If this player stop international, who going to stop him? Sudan football or the FIFA?
Okay.
Yeah?
Sudan.
The FIFA is going to stop the Sudan is only local, but international the FIFA.
Okay.
If any play stop outside, the play outside in Sudan, stop the FIFA, not Sudan.
Okay, thank you, sir. Thank you, sir, for clarification.